Sasa tunakwenda moja kwa moja hadi kwa mkufunzi ule wa timu ya Nzoia Sugar. Nzoia Sugar, kumbuka, watakuwa wanakipiga dhidi ya KCB hapo kesho, naye naibu mkufunzi Peter Mwaura. Kama ananipata bwana Peter.
Nakupata. Mambo vipi Baraji?
Mimi nashukuru rafiki yangu, najua mna kazi ngumu sana kesho dhidi ya KCB ambayo msimu huu inatoa dozi, yani ajaya inapewa tu alegee. Umejipanga vipi katika hii mechi?
Kweli kweli.
Umepanga kuwazuia vipi hawa jamaa wasipate magoli, wasipate ushindi?
Kwanza kabisa mimi nafasi ishashukishwa, mimi ni goalkeeper coach but zote ni assistant coach. Bado game tayari tushajiandaa vizuri na nafikiri kufika kesho utapata matokeo mazuri, kwa maana yake game za nyumbani tumekuwa tukipata matokeo mazuri.
Nikiangalia takwimu rafiki yangu ni kwamba mko katika nafasi ya 12 na mumeshinda mechi tatu pekee, sare mkapiga tano zile. Hamujafanya vizuri sana kama vile mlivyotarajia. Je, unaona kikosi chako tunapokwenda katika dimba hili la 12 umefanya mabadiliko katika safu hasa ya ushambuliaji?
Ya, kwa kweli tumejaribu kufanya mambo mawili matatu, tumejaribu kuongeza wachezaji wawili katika safu ya ushambuliaji na nafikiri msimu haujaenda mbali sana, tarekebisha mbali mbali tulikuwa tumekosea kidogo. Yes.
Nakumbuka mwanzo wa mwaka nilikuja kule uwanja wenu wa Sudi ambapo naambiwa kule huwa ninyi ni wagumu kutoa alama, na nikaona kikosi kilikuwa kina furaha kinafanya mazoezi. Je, kikosi chako umeridhika nacho mpaka hivi sasa, na dirisha la uhamisho hili linaendelea, hamjakuwa active huko kutafuta wachezaji?
Kweli kwa dirisha la uhamisho ndio linaendelea, tumejaribu kufanya saini mbili ambayo tu ni za striking, bado hapo ndio tumekuwa na shida. Kwa kusema kweli, pia tumekuwa na striker na amefunga bao tatu sasa hivi amechukuliwa na Wazito Eric Ocheng yule, na tumejaribu pia kuongeza wachezaji wawili ili tuone kama tunafanya vizuri msimu huu.
Naam, na timu hii ya KCB ina sifa, inahofia, inatia vitisho kweli kweli kutokana na safu yake ya ushambuliaji akina Derek, na timu hii imekuwa ikichukua alama baada ya alama, kina Samuel Mwangi, kina Messi na Dennis Odhiambo.
Yes.
Je, defense yako, manake tumekuja kuona kwamba mpaka hivi sasa mmepoteza mechi 4, una hakika gani kwamba hii haitakuwa mechi ya 5 kupoteza?
Kwa kweli niko na hakika sio itakuwa game ya tano kupoteza, kwa sababu hapa nyumbani sijapoteza game yoyote na hatujakuwa tukifungwa bao nyingi sana kwa game. So mimi sina wasiwasi wowote na hata timu yetu tumejiandaa vizuri. Sawa, tunajua ile timu pia ni timu nzuri, but pia si pia ni wazuri, maana yake lazima tujue tukienda kukutana na timu kubwa pia lazima tujue tunajiandaa vipi katika hiyo game. Yes.
Kwa hivyo katika dimba la kesho una hakika hamupotezi, kwa sababu umeniambia uga ule wa Sudi hamujapeana hata timu moja ushindi.
Okay, game kulingana vile plan ya game tumepanga kupata 3.4 kufika kesho. Ukiangalia vijana wamewekwa katika hali nzuri na tuna uhakika kabisa kesho tutapata pointi 3 Mungu akijalia.
Haya, kuna kitu chochote cha kuongezea kwa mashabiki wenu? Kwa sababu najua ni wafuasi wakubwa Zilizala Viwanjani tunapokwenda kwa dimba la kesho, ingawaje hawatakuwa uwanjani.
Ya, kwa kweli naambia mashabiki popote walipo wajaribu kuombea timu yetu ya Nzoia katika game ambayo tuko naye kesho, tuone kama tunapata matokeo mazuri kesho.
Haya, alafu na msimu huu mnalenga nafasi gani? Tunaona kila mmoja hataki kushuka daraja tu, anakuambia ligi ni ngumu.
Kwa kweli hatusemi tunalenga nafasi gani, lakini tunatarajia kufanya msimu huu, tunatarajia kufanya vizuri ili tuone kama tunapata katika nafasi ya 10 ama zaidi ya hapo.
Pia upande huo huo wenu huko magharibi kuna timu ya Sony Sugar, kuna timu Chemelil zilishuka daraja kutokana na ukosefu wa udhamini baada ya janga la corona kuingia, uchumi ukayumba, timu zikakosa ufadhili. Mpaka sasa naona kwenu bado mnajikaza. Hali ikoje kifedha?
Kweli kwa kweli tunashukuru Mungu, hali hapa Nzoia at least mambo mazuri, kwa sababu hao ndio Nzoia ndio wadhamini wakuu. Bila shaka wanajaribu kutusaidia sana. Hatuwezi sema kama kwamba tuna shida kama vile Chemelil Sugar na wale Sony. Sisi hapa tunasema tunashukuru Mungu, kampuni inajaribu kusupport vizuri kabisa.
Haya, salimie Rais Bwana Kadenge kule, mwambie tuko pamoja na nyinyi na wafuata kwa heri, kwa shari, kwa faraja na kwa dhiki, ama vipi?
Sawa, ndampa salamu zako sana, asante, nashukuru sana.
Kila la kheri mnapokwenda kucheza dhidi ya KCB kesho katika dimba la ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya, wanaita BetKing Premier League. Shabiki wangu, nimekuambia Jumapili hii na Jumamosi kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini England kitakuwa ni konki fire, hatari fire, yani kurusha jiwe, mwingine anarusha mkuki, mwingine anarusha upanga, lakini uwanjani kupitia kwa miguu. Je, una ubashiri wako ni gani? Arsenal dhidi ya Manchester City, alafu na dimba lingine litakuwa ni Liverpool Anfield watakapokuwa wanacheza na mahasimu wao wa jadi Everton FC. Baadaye pia atakuwa nakupatia kihistoria cha hizi timu mbili, zilitoka wapi wakakosania wapi. Ilikuwa ni timu moja zamani Everton, kisha iweje ikazaliwa Liverpool. Preston Kimanywa nikiwa pale Westlands anasema full time Everton 1, alafu na upande huu wa Liverpool hakunipatia bwana, anasema Liverpool ni kitakuwa ngapi? 2-1 kwa faida ya Liverpool. Alafu Arsenal mabao mawili, Manchester City matatu. Simiyu aka Sinyonda kutoka kule Gilgil, Man United damu, Liverpool kichwa brother. Bahaj Franco kutoka kule Kirinyaga, Pep anamlamba mtu nne mtungi. Mechi ni ya saa ngapi? Nitakupatia time kamili zile za Afrika Mashariki. Alex Malusi kutoka Kieni Kauma, Man United tuko moto wa kuotea mbali. Mark kutoka Machakos, naona Everton wakishinda, alafu Manchester City na Arsenal sare kwao. Naitwa Job Mathai, Everton itampiga Liverpool mabao 2-1, kisha Chelsea nao watampiga Southampton na City kutoa ushindi dhidi ya Arsenal. Na wengine wameendelea kuzungumza nasi, endelea kutoa ya moyoni, toa kauli yako hapa, kwa sababu Zilizala bila wewe sio Zilizala, bila wewe hatuoni raha. Wewe ndio shabiki wetu namba moja, mfalme wa daima. Nitakaporegea nimekuandalia shamra shamra za mchezaji Phil Foden, mchezaji chipukizi wa Manchester City. Fauka ya hayo naja kuelezea kuhusiana na dimba hili la Merseyside, Everton na Liverpool. Mbona uondoke na utamu umejaa. Zilizala viwanjani ni cheche, tunapiga mstari chini yake, usicheze mbali, unga robo.